Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Pendo na lisiwe na unafiki. Lichukieni lililo ovu, mkishika lililo jema. Mnanielewa hapo watu wa Mungu? Tunaagizwa na Mungu tuichukie dhambi, tuyachukie mabaya, tushughulike na yaliyo mema. Tukishughulika na yaliyo mema ni uponyaji kwetu. La msingi ni kuamini. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Lakini nakuhakikishia Kristo anaponya. Mungu wa kweli ni uponyaji. Neno la Mungu linalotamkwa la kweli ni dawa. Na kama we mwenyewe unatamka kwamba neno la Mungu la ukweli ni dawa, na we ndio unayetamka, mbona uponi? Mbona uponi? Mbona uponi? Watu wa Mungu, tuwe serious. Tuwe serious. Ukiamua kuacha ile tabia ya zamani, acha. Wokovu ni mabadiliko. Ulikuwa maskini ni kwa sababu ukuokoka. Na nimewafundisha na neno linatuambia kabisa mbaraka wa kweli wa Mungu uko ndani ya Kristo, maanake uko ndani ya uokovu. Na uokovu ni mabadiliko. Maanake kama umeamua kubadilika ile tabia ambayo ndio ilikuwa ni chanzo cha kujazwa maskini mwako, kwa nini mpaka sasa bado ni masikini? Kuna watu wako hapa hata mlo mmoja wanashindwa, wako hapa. Na yuko mimi siku zote. Tutamhubiri Mungu yupi? Watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Mnataka tumhubirie Mungu yupi? Mungu wa neno la Biblia kama historia alishapitwa na wakati. Hatumsomi Yesu kwa kihistoria. Tunamsoma Yesu ambaye ni Kristo, ambaye anatenda. Tunaposema anaponya, tuone uponyaji kwako. Wewe unasema umeokoka. Hali ya kanisa ni mbaya. Watu hawana utayari kubadilika, hawana. Kila siku tunafundisha ili changamoto zikuishe, tembea kwenye njia hii. Ujumbe tulionao leo watu wa Mungu, hebu andika, unasema hivi: namna ya kupima maisha yako ya kiroho, namna ya kupima maisha yetu ya kiroho, namna ya kupima maisha yako wewe ya kiroho, maisha yako wewe ya kiroho. Lakini ukumbuke kwamba uhai na uzima wako upo rohoni, na uko rohoni, upo kwenye neno, na manake ni neno ndo Mungu mwenyewe. Ukimpokea huyu Mungu kwa kanuni, Mungu wa Homina ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, ni uhai ndani mwako. Mimi namuishi huyo, ndo maana najidai, nasema hutakuja kuniona na ugua. Kweli mtumishi wa Mungu unabadilishwa hospitali na hospitali, na unasimama kwenye madhabahu unawahubiria watu. Hebu tuamke, tuache ujinga. Ujinga sio tusi. Mnasikia watu wa Mungu? Sio tusi. Tuamke, hebu tuamke.
Jiendee tu. Uwe na hoja. Kwani tunayumbishwa? Hatujui maisha yetu ya rohoni tunatakiwa tumuishije huyu Mungu aliyoko ndani mwetu. Hiyo ndio shida. Kanisa leo hii limeyumba. Watu wengi leo wamejikuta wanapigwa na nguvu za giza kwa sababu wamesahau eneo ili hasa la rohoni. Yaani maana yake hiyo hali unaopitia hiyo, watu wengi dunia leo wako kwenye makanisa, magonjwa bandika bandua, hayaondoki, shida nyingi, hawajui. Wewe andike, itakusaidia. Andika tu, watu wengi leo wamejikuta, tuanze kufundisha kama vile tuko here. Andika, watu wengi leo wamejikuta wanapigwa na nguvu za giza kwa sababu wamesahau eneo hili la kuchunguza maisha yao ya kiroho. Kumbe tunajifunza leo kinachotugharimu na hizi changamoto, tumeondoka kwenye hali halisi ya maisha yetu ya rohoni. Tunataka kumuishi Mungu kimwili. Kwa hiyo ili Mungu awe na majibu, watu wa Mungu, rudi wapi? Rohoni. Na asili ya magonjwa ni dhambi. Kwa mtume ametenda nini? Ndio maana sio mimi huyo, labda mwingine huko. Msio ukanukuu tofauti hapo. Unajua hivi vitu bwana. Tasikia bwana mtume wetu bwana ametenda dhambi anauma. Mimi siumwi. Hutakuja kunikuta naumwa ni kwa sababu sio mtenda nini? Dhambi. Dhambi ni uasi. Narudia, mkiona mimi naumwa na ninapelekwa na hospitalini, wewe achaga ili kanisa, hama hapa kwenye hii huduma. Tayari nimetenda nini? Nimetenda nini? Ndio maana kuna lango la nini? Mwenzangu, je, kwa nini una matatizo? Ah, malizie, mbona mmesema kwangu? Eh?
Tenda dhambi.
Wani wasikilize kidogo. Wani nije. Chanzo cha matatizo, chanzo cha magonjwa ni dhambi. Mkiona mtume anaumwa, ametenda nini? Ndio maana anafanyaje? Haya. Haya, na nyinyi mnaumwa. Kwa hiyo
Umetenda dhambi.
kwa nini mnatenda dhambi, watu wa Mungu? Na wakati Mungu ametukatalia tusitende nini? Sasa wenzangu, kwa nini mnatenda dhambi? Hamna. Kwa nini mnatenda dhambi? Eh? Au ni sheria? Eh? Kwa leo mwisho. Lichukieni lililo ovu, mkishika lililo, mkishika lililo jema. Tukishika lililo jema, huyu Mungu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu ndani ya mioyo yetu atajifunua. Hatutalia na njaa, hatutakuwa na magonjwa, kwa sababu yeye haumwi. Tunaumwa, tunapitia hizi changamoto ni kwa sababu haya matendo maovu hatujayachukia, maana yake hatujaamua kuyaacha. Ndio maana yake, ndio lugha rahisi. Kwani unateseka kwenye ndoa? Eti. Au ndoa kibibilia haipo? Sasa kwa nini unateseka? Au tuliokoka tumekataliwa tusioe au tusiolewe? Eh? Sasa shida nini? Watu wengi waliokoka, andika hivyo, hii utakuwa unasoma pale unaposoma wewe mwenyewe utakuwa unajisoma wewe. Watu wengi waliokoka, ehe, Andika hivyo. Leo hii wamekuwa ni watu wa kunungunika nungunika tu. Kanisa la leo kazi yao ni kumnungunikia Mungu. Huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu amefanya nini huyu Mungu? Yeye amekwambia Mungu ili shida dhiki viondoke, chukia uovu, tenda lililo nini jema. Wewe unataka upewe haki na Mungu yaliyo mema, wakati wewe unatenda yaliyo maovu. Kweli tutakwenda watu wa Mungu? Wewe andika tu vizuri kwamba watu wengi waliokoka leo hii wamekuwa ni watu wa kunungunika na kumnungunikia Mungu kwa maisha yao. Kwa nini? Maisha yao hayana upendo, maisha yao hayana mpenyo. Watu wanataka watoke, watu wanalima wavuni. Hey, umelima msimu unaenda kuvuna hujapata, kitakachofuata rohoni mwako ni si manunguniko. Huyu Mungu wa Mtume Mwansasu huyu, yeye Mwansasu anasema kila kitu kinakuwa hivi. Ah, jitafakari. Mimi shida kila siku, huyu Mungu wa Mtume Mwansasu. Ah, jitafakari. Kwa hiyo kanisa la sasa kazi yake iliyo kubwa ni kumnungunikia Mungu tu. Maisha yao hayana mpenyo. Wengine imefika sehemu hata uokovu wanauacha. Anaona huna faida. Wengine wameacha uokovu, walikuwa hapa hapa Homina. Jamani, hawakuwepo hapa. Kwa nini wamerudi nyuma? Eh? Watu wengi wamerudi nyuma, maisha yao ya wokovu kwisha. Kwa sababu ni manunguniko mengi ya kumnungunikia Mungu. Mungu hana jawabu kwao, Mungu hana majibu kwao, lakini wanasahau kwamba Mungu hawezi akawa na majibu kwako kama wewe ni mtenda maovu. Badilika. Mungu ashughuliki na wenye dhambi, nenda mwendako. Narudia tena, kazi ya sadaka ni kuhubiri Injili, sio kupeleka mahospitalini. Kama ulikuwa na magonjwa kila mara miaka yote maisha yako, unapoamua kuja kwa huyu Mungu wa Homina, manake ile gharama uliyokuwa unaitumia mahospitalini inatakiwa kuhubiri nini? Kwa nini leo hii mnapeleka fedha mahospitalini? Injili ya hubiri nani? Ni watu wa Mungu. Mungu amejitolea mbele yako kupunguza mzigo kwako, kuondoa mzigo kwako, usitende dhambi. Mliokoka mnashinda mahospitalini, ni watenda dhambi. Haiwezekani, haiwezekani. Tusiposema kweli, kweli haitatuweka huru. Tuendelee kukaa na ujinga kwenye madhabahu. Tubadilike. Roho wa kweli amechukia. Kaleta huu ujumbe leo, namna ya kupima maisha yako ya kiroho. Ukiyajua maisha yako ya kiroho yana kiwango gani, utastahimili ili giza, nguvu ya giza, miungu na madhabahu za kila aina havitakugusa. Havitakugusa. Mungu anaachilia uchumi kwako ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa kwake. Kumbukeni. Kumbukeni, anafanya kazi na wale wampendao. Kumbukeni, Mungu aliyemtuma siku zote ana kanuni. Anafanya kazi na wale wampendao. Kusudi lake la kufanya kazi na Wanaompenda Mungu anataka kuachilia kila anachokiachilia. Amesema hapa kusudi lake ni kuhubiri nini? Sio kupeleka mahospitalini. Unaugua ugua nini? Watu wengi waliokoka leo hii wamekuwa ni watu kwa kumnunikia Mungu kwa maisha yao hayana mpenyo, vifungo havitoki. Wengine imefika hatua hata wokovu wanauacha. Hivi wewe kweli kila siku Yesu ni Bwana, Bwana kwenye nini? Hata mme tu ndani ya nyumba kama hana lolote, hana faida, hata upendo unafanyaje? Unapungua. Usidanganye mtu. Tuache injili nyepesi. Ndio maana wako wengine hapa ndoa zinasumbua, wanaishi kwa sababu wamezaa. Sio kwamba wanapendana, wamefanyaje? Mtamwachia nani hao watoto? Hayo sio maisha watu wa Mungu. Na umeokoka sio maisha. Hebu tuamke. Njia ya msalaba ni maarifa. Kristo alipokufa na ukaamini kwamba amefufuka, maana yake shida zote. Lakini changamoto inatukuta, matatizo hayaishi, ni kwa sababu uovu hatujauchukia. Hebu tubadilike watu wa Mungu, mnasikia? Watu wengi sana wameacha uokovu, wamerudi kwenye uovu, ni kwa sababu tu hakuna matokeo. Hata ungekuwa wewe, tutambue kwamba unapookoka umetangaza nini? Vita. Umetangaza nini? Vita. Tusimame watu wa Mungu. Umenielewa watu wa Mungu? Umenielewa? Wanajua tu kwamba wewe biashara zikienenda vizuri utahubiri nini? Injili. Kumbukeni Mungu aliyenituma lazima anapokuagiza kufanya kitu anatoa na sababu na faida yake. Anasema anafanya kazi na wale wampendao ili aweze kuachilia kitu kwao. Manake kama ulikuwa unateseka biashara, unaenda kuuza. Kama ndoa ilikuwa na changamoto, manake amani ya kweli kwenye ndoa kwako inaenda kuwa safi. Lakini ikiwa safi akiondoa ile yenye manunguniko, unatakiwa kufanya nini? Hilo ndo tulijue. Sio uache kusali. Ndio sasa unatawa ndaye. Wengi kanisa waliokoka hawajui kwamba uokovu ni vita. Kuokoka ni nini? Ni vita. Ndio maana unapookoka unakuwa umetangaza vita. Ndugu, jamaa, watu wanakuja juu. Hamjanielewa? Ondoka mwilini, rejea rohoni. Ukirejea rohoni ukamwamini huyu Yesu kwa ni Kristo, kwamba ni kweli ana ule ufunguo wa kuzimu, kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Mimi ni watu wa Mungu. Lakini Mungu anachotuagiza zaidi anasema pendo na lisiwe na unafiki. Manake onyesha wokovu wa kweli, acha unafiki bwana. Ovu. Watu wa Mungu, tukiachukia mabaya, Mungu atapata nafasi kwetu. Tukipenda, tukimwishi Mungu katika yaliyo mema, Mungu atajifunua zaidi, kwa sababu yeye asili yake ni kutenda yaliyo mema. Mnanisikia watu wa Mungu? Mmenielewa? Namna ya kupima maisha yako ya rohoni ni matokeo. Ukimwomba Mungu ana majibu. Ukiona kuna jawabu, maisha yako ya rohoni yako bie. Ukiona unadunda, unatoa sadaka vizuri, manake maisha yako yako manake huna hela kupeleka hospitali kufanya nini? Bajeti haipo ya hospitali. Watu wa Mungu, mmekuja hapa ili bajeti ya hospitali iondoke. Amina. Manake Mungu ndio daktari wako. Mnaenda hospitali kufanya nini? Muulize jirani yako.
Hospitali kufanya nini?
Eh? Eh? Pendo na lisiwe na unafiki. Hatuendi kumbe watu wanafiki.
Unashtakiwa polisi kufanya nini?
Umetenda maovu.
Umetenda? Umetenda? Lichukieni lililo ovu, mkishika lililo jema. Tutembee katika wema wa Kristo.
Amina.
Tukiwa katika wema wa Kristo, Kristo lazima atajifunua. Shida, dhiki na matatizo, watu wa Mungu, vitaondoka katikati yetu. Tunda la Roho Tunda la Roho Upendo ni maisha, watu wa Mungu.
ni upendo. ni upendo. Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Pendeni watu wa Mungu. Mwambie jirani yako shika neno.
Shika neno.
Mwambie.
Shika neno.
Na ukalitendee kazi.